Mwenyekiti, nimekuja hapa kwako, kuna malalamiko nimeyaleta, unisaidie. Asubuhi nimetoka nikaenda shamba. Nilivyorudi nakuta mdogo wangu analia, kabakwa, aliyembaka ni Bahati. Na mimi nikaona si vyema nichukue sheria mkononi, ilhali uongozi upo. Nikaona ni vyema nifike kwenye uongozi, nijue wananisaidiaje kuhusu hii swala.
Sawa, mimi nimekusikiliza, tena nimekusikiliza vizuri sana, lakini mimi nitakupatia swali moja. Lakini kabla hilo swali, nitakupatia mfano mmoja ambao nao pia una swali ndani yake.
Ndio mwenyekiti, nakusikiliza.
Tunda linapokuwa mtini tayari limekwisha kuiva, nitakuwa kinachofuatia iwe ni nini?
Tunda inapoiva huchumwa na kuliwa.
Umenijibu vizuri sana. Narudi kwenye swali langu sasa kukuuliza wewe.
Naam.
Kikombe cha mdogo wako ulihitaji wewe ndio kivunje au kivunjwe na mtu mwingine? Mdogo wako ameshafikisha miaka 18 tena na zaidi.
Kwa mwenyekiti unamaanisha mimi ningelala na mdogo wangu, si ndio?
Kwa hiyo imekuuma mdogo wako kulala na mtu mwingine. Mbona huwa mkivunjiwa vikombe vya dada zenu mnachukia sana? Eh? Unataka kuniambia angedumu na hicho kikombe milele?
Mwenyekiti, mdogo wangu kabakwa. Amebakwa, ndio maana nimekuja kwako nipate usaidizi, angalau niandikie barua niende kituo cha polisi.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Nina vitu vingi sana vya kufanya. Nina kesi nyingi sana za kutatua za wanakijiji. Sasa isifike mahara kwamba kila mtu analeta kesi yoyote ile anayoiona. Kesi za matunda, kuliwa matunda, sizitaki nyumbani kwangu. Sawa? Ni vyema ungeondoka.
Kwa mwenyekiti, badala ya kunisaidia unanifukuza. Naona hamna msaada wowote. Naomba nikwambie kitu kimoja mwenyekiti. Sitaki uje kunisuluhisha kwa kitakachotokea kati yangu mimi na Bahati.
Kijana, hebu ondoka bana.
Naondoka. Ila ndo hivyo.
Kesi za matunda naletewa nyumbani kwangu, ujinga gani huu? Mbavu kabisa. Kifungo, kifungo, kifungo. Tunapitia changamoto nyingi, vikwazo vingi, yote sababu.
Samani, ujio wangu hapa na lengo moja. Yule mwanamke unayeishi naye ni mke wangu, afu isitoshe na ujauzito wangu.
Nalideba gete, najua kabisa wewe ni mke wako.
Nashukuru kama unalijua. Nilikuwa namhitaji yule mwanamke wangu nirejeshee nyumbani.
Mashaka,
Ndio.
yule mwanamke ulimfukuza, mimi nikampokea, na alikuwa anahitaji ndoa. Hata akijifungua yule mtoto nitamlea kama mwanangu, kwa sababu wewe ni rafiki yangu.
Nimekusikia vizuri au umesema kuwa mimi ni rafiki yako, si ndio? Kwa hiyo unamlea mke wangu na yule mtoto kama nitakavyomlea mimi, si ndio? Kwani mimi Mshimo, mimi nimekufa? Nakupa siku 2 ndugu yangu, kwa kupenda wewe au kwa kufosiwa. Namhitaji mke wangu nyumbani.
Yule ameshakuwa mke wangu, tumefika mbali. Mashaka, itowezekana.
Bahati! Oa Bahati!
Karibu.
Bahati yuko wapi?
Hayupo.
Sema hayupo.
Bahati hayupo, kaenda kwa mwenyekiti. Kwani uelewi?
Sina kingine zaidi ya kuongezea ndugu yangu. Nahitaji mke wangu siku hizi mbili.
Sasa akirudi umwambie nilikuja. Usisahau kumwambia vita aliyoianzisha mimi ndo najua kuimaliza.
Vita?
Nimemaliza.
Ai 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 ai. Vyo Mashaka ng'ona leni koba kunene. Tulikuraja urukangarungu.
Mwanangu, shida nini? Tumbo limeanza saa ngapi? Eh? Sasa hivi tu baba. Si. Limeanza saa ngapi? Eh? Basi nimekuacha mzima hapa. Si. Basi twende zahanati hapo. Kaangaliwe shida ni nini. Jikaze.
Kifungo, kifungo, kifungo. Tunapitia changamoto nyingi, vikwazo vingi, yote sababu wewe. Ona ugomvi kwetu kila siku, twaumizana, ila sababu wewe.
Wewe Bahati, sulia hapo hapo. Tena afadhali tumekutana. Kwa hiyo wewe umekuja nyumbani umembaka dadangu. Unaletea ubabe mpaka nyumbani kwetu, si ndio?
Nisikilize sasa. Tena sio kumbaka tu. Dadako alikuwa bado hajawahi.
Oa. Bahati. Oa mwanangu, hii sikubali. Sasa ngoja nikuonyeshe.
Sikiliza sasa. Kabla hujalianzisha, mimi nalimaliza.
Afu
Mjomba,
Naam mjomba.
mbona kama hauko sawa?
Kuna swala nimelibeba, naona kama litanishinda.
Ni swala gani? Mbona unazunguka zunguka mbuyu? Hebu kuwa mwazi bwana.
Ashura nimempokea akiwa na ujauzito wa Mashaka. Mashaka anaingilia sana kwenye mahusiano yetu, anang'ang'ania arudiane na Ashura kwa kumforce.
Kwa hiyo na wewe vipi kuhusu moyo wako? Ni kwamba unampenda huyo mwanamke kiasi hicho au ni mpitaji tu anapita mjomba? Na yeye anasemaje kuhusiana na hilo swala?
Mtumishi, mbona hayaye? Kuna nini tena? Eh? Au kuna mtu amekuuzi huko, labda umeenda kupigana?
Bora ningeenda kupigana au bora ningefuata ugomvi, lakini nina mgonjwa. Mwanangu yuko hospitali anaumwa. Hapa nilipo sielewi nifanyeje. Nimetoka huko naelekea nyumbani, sijui naenda, yani sijui hata nifanyeje. Kichwa kimeshavurugika kila kitu. Nimemuomba sana Mungu lakini bado.
Mjomba, nampenda kweli. Ashura nampenda. Ila tu Mashaka ananiumiza akili sana.
Kwa hiyo unahitaji tufanyeje juu ya hili swala?
Nahitaji unisaidie kuhusu Mashaka.
Sawa, sasa mjomba, muda wote tumekaa hapa na kuangalia kweli, lakini nakuona kama hauko sawa.
Mjomba.
Kwa kumbe tatizo kubwa ni hilo.
Mwanao kilichomponza ni kuanzisha mahusiano na mtoto wa mchawi. Hicho ndo kimemponza. Na wewe nikiangalia kwa akili yangu ilivyo ndogo, inaonekana kabisa hata wewe pia hili litakuponza. Nakwambia kabisa. Aliyoko hospitalini huko sio mwanao. Mwanao wewe yuko ndani kwa mchawi.
Lini hilo tumani?
Sasa mjomba, unisikilize kwa makini. Kwa kuwa moyo wako umempenda huyo mwanamke na umeridhia kuishi naye, swala la Mashaka mbona ni dogo mjomba. Nitalimaliza mjomba. Unajua kabisa mimi ninavyokupenda. Mimi ni nani mpaka nitamani upitie magumu? Nitalitatua hili swala mjomba. Nahitaji nione tabasamu lako kwenye uso wako na sio kukaa hivi.
Mjomba, ukinisaidia hili swala nitafurahi sana mjomba wangu.
Mimi nitakusaidia, ila tu kama utakuwa tayari. Uniletee kuku mweupe, kitambaa cheupe, kitambaa cheusi na kitambaa chekundu. Hapo mimi nitakusaidia.
Sijui nimesikia vizuri au nimesikia vibaya. Mimi mtumishi wa Mungu niliyepewa dhamana na Mungu kusimamia watu, leo naniambia nikaanza kukusanya madudedude kama yale pale hivi, sijui kuku mara ni nini. Mimi mtumishi wa Mungu siwezi, hicho kitu hakiwezi kutokea kwangu mimi. Mimi ni mtumishi wa Mungu, huwezi kuniambia vitu kama hivyo. I say, mimi namtumikia Mungu peke yake tu. Kama msaada ndio huo, siwezi. Yaani nimesema hivi, siwezi. Siwezi.
Ndugu yangu, mambo kama haya hata Mungu mwenyewe anasema jisaidie na mimi nitakusaidia. Sasa wewe hebu fanya hivyo, mimi nikusaidie na hili swala liishe.
Mjomba,
Amen mjomba.
nguvu umeomba nimekupatia, lakini zina masharti. Sharti la kwanza, usiwatese watu. Umesikia mjomba?
Nimekuelewa mjomba.
Endapo ukakosea masharti kupitia hizo nguvu nilizokupatia,
Tafadhali sana ndugu yangu, kama nitakuwa nimekukwaza kwa hili, samahani, naomba uniache. Tafadhali sana. Kama vipi, baki na uchawi wako, mimi acha niende na mambo yangu. Niende kuangalia sehemu huku nione namna gani ya kumsaidia mwanangu. Sababu wewe unaona unanijaza tu bado mambo mengine. Kwenda bana na una mambo ya kichawi chawi. Tena una pepo wewe. Pepo lishindwe nalo ndio kuongoza. Mpaka watumishi wa Mungu hamuwaogopi.
Najua siku zote hawa wanaojifanya wabishi wabishi hawa. Sawa, ngoja tuone nitafika wapi.
Kifungo, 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 kifungo.
tusije tukalaumiana. Sasa naomba niruhusu mimi niende.
Sawa mjomba.
Marhaba. Haujambo?
Jambo.
Kakako yuko wapi?
Kakangu ametoka.
Ameenda wapi?
Ameenda shambani.
Sawa. Sasa sikia. Siku zote ukimwona kuku mweupe kwa mganga, ujue imemponza rangi yake. Na wewe kaka yako amekuponza. Tangulia geto. Tembea. Haunielewi au? Watatu nitumie nguvu. Hadi nitumie nguvu.
Ninahitaji nikuulize maswali kadhaa, lakini pia nahitaji majibu yaliyonyooka kutoka kwako.
Ndiyo mjomba, niulize tu.
Unampenda kijana wangu?
Nampenda sana kijana wako na nina ndoto ya kuishi naye.
Ujauzito ulionao ni wa nani? Ni wa kijana wangu au ni wa Mashaka?
Naomba tu niwe mwazi kwako mjomba. Huu ujauzito nilionao sio wa kijana wako, ni wa Mashaka.
Na vipi kuhusu wewe? Una malengo gani na kijana wangu?
Mjomba, kama nilivyosema, nampenda sana mjomba wako na nina ndoto ya kuishi naye. Isipokuwa Mashaka ananilazimisha na kuniforce kutokana na nina mimba na kunitolea maneno makali. Ila mimi moyo wangu haupo kabisa kwake.
Umenijibu vizuri sana na nimeyapenda majibu yako, kwa maana hata kijana wangu nilikuwa nimeshaongea naye. Nilichokuwa nahitaji kujua kutoka kwako ni kwamba unampenda kweli kijana wangu. Kama ndivyo, itoshe kusema tu wazi kwamba nami pia nimekupokea. Na kuhusiana na hiyo familia, haya mambo tutayaweka sawa.
Sawa mjomba, nitashukuru sana.
Uwe na amani na umpende kweli kweli kijana wangu, ila usimuumize. Sawa? Wacha mimi niende sasa hivi nitimize ahadi yangu.
Sawa mjomba, nikutakie mafanikio mema.
Haya, siku njema.
Vilio, simanzi, ukatili ni kwetu sisi, machozi kudondoka kila siku ni kwetu sisi, yani yule na huyu kugombana, furaha kwako, mauaji ya kutisha, sababu ni wewe, uchawi wa kutisha, wafaidika nini? Mwisho wa ubaya jua ni aibu, watupe tabu, ipo siku taibika. Hizi shida lewe unazotupa, machozi yetu ipo siku tayali.